Tunakutana katika World Sports 14 Catch Up, na leo tumekuandalia catch up za usajili. Klabu ya Manchester United wanajiandaa kumsajili kipa wa Atletico Madrid Jan Oblak endapo David De Gea atajiunga na Real Madrid. Chelsea wanataka kumsajili Pierre Aubameyang kutoka Dortmund ili kuja kuziba pengo la Diego Costa anayeripotiwa kutaka kwenda nchini China. Frank Shakespeare anataraji kukutana na wamiliki wa Leicester City wiki ijayo ili kujua mustakabali wake klabuni hapo. Catch up nyingine ambayo tumekuandalia ni klabu ya Crystal Palace wanawatolea macho mabeki wa Manchester City Bakary Sagna na Gary Fish ambao mikataba yao inakaribia kuisha klabuni hapo. Claude Makelele, mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea, anajiandaa kupata dili jipya katika klabu ya Swansea kufuatia kocha mkuu wa klabu hiyo Paul Clement kuripotiwa kutaka kuondoka. Manchester City wao wapo tayari kuondoa Kelechi Iheanacho na Nolito ili kufungua njia ya kumleta Alexis Sanchez majira ya kiangazi. Katika sakata la Arsene Wenger katika klabu ya Arsenal, kocha wa klabu ya Arsenal Arsene Wenger amesema kuwa mustakabali wake klabuni hapo utafanyiwa maamuzi katika kikao cha bodi baada ya mchezo wa fainali FA Cup Mei 27. Wao Chelsea watatoa kiasi cha pauni milioni 200 kwa kocha wao Antonio Conte ili kuimarisha kikosi chake. Kocha huyo anajiandaa kutumia pauni milioni 42.7 ili kumsajili kiungo wa Monaco Tiemoue Bakayoko. AC Monaco wao wamekataa kiasi cha pauni milioni 64.4 kutoka Liverpool ambao wanataka kumsajili kinda wao Kylian Mbappe. Mabingwa hao wa Ufaransa wanataka pauni milioni 85.8. Katika klabu ya Liverpool, kocha Jurgen Klopp amesema angependa kuona Steven Gerrard awe mrithi wake katika klabu hiyo. Kwa catch up zote hizo, ni mimi hapa Agusto Traveler kutoka World Sports 14. Tukutane tena wakati ujao. Karibu.